Katika viwanja vya nyumbani kwake maeneo ya Bubuku Mkolani jijini Mwanza.
Watoto oye! Wazazi oye! Basi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa muda huu kuleta madhabahu yako matakatifu. Wageni karibuni. Nawashukuru pia wazazi kwa zawadi mliomtoa siku ya leo kwa Mfalme Zumaridi. Wazazi nyumba ya watoto wametoa shilingi 811,700.
Shangilia watoto.
Na sisi kwa hii sadaka tuliyoitoa siku ya leo ni kwa neema yake. Wengine tulikuwa hatuna, ila Mfalme Zumaridi ametuwezesha kuipata. Kwa hiyo na sisi tunasema asante.
Shangilia mtoto.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Basi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, tunatoa shukrani zetu kwa sababu ametufanyia sherehe yake kwa upendo. Bali tuna kila sababu ya kumshukuru. Atukuzwe Mfalme Zumaridi watumishi. Basi tuna sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa neema yake ya upendo leo kwa siku ya leo ameweza kutufanyia sherehe yake kwa upendo na amani. Ametulinda, ametutetea hata katika masomo yetu na tunamshukuru. Na tunazidi kumshukuru hata kwa maombi aliyotuombea.
Watoto wanakabidhi sadaka yao. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, hawa ni watoto ambao wamejua kweli ya Mungu, wamekuja kwa habari ya kutoa sadaka ya shukrani kwa shughuli nzima siku ya leo. Wamelindwa, wamefanyiwa maombi ya kutengwa na vitu mbalimbali, pamoja na kuombewa kwa habari ya masomo yao na kuzidi kuwatenga na mauti, kuwatenga na laana za mababu na mabibi. Wengi wa watoto hao walioko mahali hapa wametoka katika koo za kichawi, koo za mizimu, koo za waganga, koo chafu mbalimbali. Kwa hiyo wanapokuwa katika mkono wa Mungu lazima watoe sadaka na tuwafanyie sherehe mara kwa mara kwa habari ya kuwavunjia yale maagano yasiwafuatilie watoto wetu. Amina, haleluya. Kuna wengine wanabeba mimba, wanazaa chura kwa sababu ya maagano ya ukoo. Beba mimba wanazaa mtoto mzee wa miaka 70. Ukiingia mtandaoni yupo mtoto wa miaka 70 aliyezaliwa. Mama mtoto mdogo, lakini mtoto aliyemzaa ni miaka 70. Nimemshuhudia leo kwenye mitandao. Sasa wewe uliyezaa mtoto mzima lazima afuatiliwe na laana za ukoo. Kwa hiyo unapokuwa unatoa sadaka hivi, unazidi kuwatenga na mabaya hawa watoto, unazidi kuwatenga na mizimu ya kiganga na kuloga. Maana kama bibi yake ni mchawi, lazima atamfuatia mtoto wako hapa ili kusudi ampe mkoba aloge. Ajiliwe mfalme. Kwa hiyo sadaka hizi zinawalinda watoto wetu, zinawatetea watoto wetu, zinaweka salama, wanalala salama, wanaamka salama, wanalindwa salama na utukufu wake Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Mbarikiwe sana wazazi. Basi naomba nipokee sadaka kwa watoto. Hii ndio sadaka ambao wameitoa watoto wetu. Tubarikiwe sana. Amen. Subiri hapo mkono.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi tena. Hii sadaka nyingine ni wale wazazi waliotamkiwa na Mfalme Zumaridi kwamba utamzaa Devi akamzaa, utazaa Diana ukamzaa, waliotabiriwa ni 85,000. Basi namshukuru Mfalme Zumaridi, asante baba, hata kwa yote uliofanyia kwa watoto sherehe ya siku ya leo. Uhimidiwe utukuzwe milele yote. Asante Mfalme.
Amen. Kiongozi wa watoto na ana kazi. Unaona umati huu kufanya utulie. Mtumishi wa Mungu naye pia, huyu ndio mwalimu waliokuwa unaimba hapa. Naye pia ana la kusema. Karibu na Mungu pia akubariki sana.
Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Tunamshukuru Mfalme Zumaridi kwa sababu ametuwezesha. Sherehe imependeza, imeng'ara.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.